Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mahali hapa ni pazuri. Mahali hapa ni pazuri. Nasikia nguvu za Mungu. Natarajia kuhudumiwa na Bwana jioni ya leo. Haleluya. Kwa majina naitwa Jacqueline Godfrey. Wangapi wananifahamu? Wachache sana. Haina shida. Ukimfahamu Yesu niliye naye inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu Mwalimu George Michael Mlela, tunaabudu kwa mchungaji Chanjarika pale Kimara Stopover Rejoice Worship Center. Karibuni sana. Ni heshima yangu kusimama mbele yako leo, na ni heshima yangu mbele za Mungu kusimama kwenye madhabahu hii. Haleluya. Basi tutaingia kwenye neno la Mungu. Wangapi wanafahamu theme yetu ya leo? Theme ya leo. Hey. Hakuna anayejua theme yetu ya leo. Kuna watu wanaongea kichini chini. Hakuna. Hadi viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti yuko wapi? Okay. Theme yetu ya leo, awaken the giant inside of you. Hallelujah. Awaken the giant inside of you. Awaken the giant inside of you. Amsha yule shujaa ndani yako. Bwana Yesu amenituma nimwamshe shujaa ndani yako. Hallelujah. Jipige kifua, jiambie mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Wewe ndio shujaa. Kuna mashujaa humu ndani. Wewe ndio shujaa. Hivyo ulivyo ndio shujaa. Jipige kifua, jiambie mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Hallelujah. Hallelujah. Nipate msomaji. Nipate msomaji, nitashukuru sana. Na tutasimamia kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 17. Samuel wa kwanza sura ya 17. Nipate msomaji, sijui nani atakuwa msomaji wangu leo. Nipate msomaji.
Samueli wa kwanza.
Sura ya 17.
Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 17.
Anzia mstari wa kwanza.
Amen. Neno la Mungu linasema, wakati huo Wafilisti walikusanyika majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damim. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Mstari wa 4. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. 5. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 na 5,000 za shaba. 6. Tena amevaa mapambo ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake, na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Mstari wa 8. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli?
Jichagulieni mtu akanishukie mimi.
Mstari wa 10 na 11.
10 na 11 inasema, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. 11. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Tutulie hapo mtumishi wa Mungu, nitaendelea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana sio story ngeni, wengi tunafahamu story ya Daudi na Goliath. Lakini kupitia story hii leo Bwana ameweka moyoni mwangu nijifunze na wewe mambo machache. Mwambie jirani yako kuna mambo machache Bwana atatusemesha leo. Jambo la kwanza ambalo natamani tulione mpaka ambapo amesoma mtumishi wa Mungu, nataka uone namna ambavyo Goliati alivyokuwa akitoka na kujinadi mbele ya majeshi ya Israeli.
Pitia hata vipindi vigumu, usianze kusema nimeisha, mimi nakufa, ugonjwa huu utaniua. Utakufa kweli. Neno la Mungu linasema mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, si ndio? So you get what you speak. Bwana Yesu asifiwe. Utakula matunda ya maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mashujaa wanaojielewa katika Kristo hawazungumzi ovyo ovyo. Anapokutana na situation ngumu, anasimama, anatamka neno. Ngoja nikuombee kitu. Kama Mungu alikuumba kwa mfano wako, angalia kitu Mungu anakifanya alipokutana na changamoto. Wewe sio wa kwanza kukutana na changamoto. Haleluya. Mungu alikuwa mtu wa kwanza kukutana na changamoto. Ndio unaona neno la Mungu linasema, Mungu akaona giza. Alipoona giza akasemaje? Hakuanza kuzungumzia giza, hakuanza kusema kuna giza. Jamani, mbona kuna chukiza hivi? No. Alisimama akasema na iwepo nuru.